Yes, ni kutokea hapa kwa mkuu, bado tuko na Mr. Pimbi, Maji Chumvi na External ameishika. Mimi naitwa Abra Brani Hilary kutokea Bongo5 TV, share sana kwa wote ambao wanafuatilia recap na Mando. E bana Pimbi, kwanza kuna hii nzito ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kubwa zaidi kuhusiana na shemeji yako Posh Queen.
Yes. Mm.
Lakini pia juzi tuliona katika show ile ya Yanga Day, baada ya kusema ile neno pale Bombo Kla, nikasikia 7, nikashtuka kidogo, maana show kadhaa nilimuona Lauda akiwa ndo anapiga kwenye mashine pale.
Mm. Mm.
Ghafla anaona 7. Ni kwamba amesharudiana au vipi? Kwa sababu tunavyojua kwamba 7 mpaka kuachana na Harmonize issue ilikuwa ni Posh Queen. Hasa hivi tena naona 7 amerudi na Posh Queen na Harmonize tena kuna sitofahamu. Hebu tuambie, wewe ni mwanafamilia bwana Pimbi. Kuna nini kinachoendelea hapa? Tueleze bana.
Hivi vitu vimetokea tu kulingi, vimetokea kufanana. Na haya mambo huwa yanatokea, mambo matukio yanafatana bila hata mpangilio. Yaani naweza nikakwambia haya matukio hayana mpangilio, ila yametokea tu. Wakati DJ7 anarudi Konde Gang, ndio nyakati ambayo pia Posh Queen amekichafua na yeye Konde Gang. Mimi nakwambia nakuthibitishia, Posh Queen amekichafua Konde Gang.
Amekichafua.
Na hii ni tamaa. Yaani watoto wa kike wa kibongo sijui wapewe nini. Harmonize alikuwa anampa kila kitu unachokijua wewe mwanamke anastahili kukipewa Posh Queen. Lakini macho yako juu juu, shemeji yetu macho yake yako juu juu, hayatulii. Mimi nakutana shemeji yetu macho juu juu hayatulii. Sababu kisa inasemekana Harmonize alikuwa pale Benjamin Mkapa wakati akifanya show, kuna libaba limwanaume lilimiminia champagne nani kama wine tu hivi Posh Queen kwenye glasi yake, kitu ambacho ni unamdhalilisha mwanaume wako pale. Wewe umeshika glasi huko na mwanaume wako anafanya show pale, anakujaje mwanaume naye anakumiminia tena kinywaji kwenye glasi yako? So ule ni udhalilishaji ambao yeye Posh Queen kama shemeji yetu amemdhalilisha Konde Boy. Na Konde Boy amefunga vioo, amevuta handbrake. Ogopa.
Amefunga vioo, amevuta handbrake kubwa.
Yaani baada ya hilo tukio Konde Boy kakasirika, kafunga vioo full tinted, kavuta handbrake. Hataki kusikia la mnadi solo wala la nani. Ametulia Konde Boy.
Okay, labda Mr. Pimbi, the way ambavyo uko karibu na Harmonize, labda ulimtafuta katika njia ya simu kuweza kuzungumza naye juu ya hili, kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Harmonize, tunaona hata madili manono unasainishwa, hata tunaona pia kuna kofia ambayo imeandikwa buku milioni, ni moja ya project ambazo anafanya Harmonize. Vipi labda shemeji yule lazima patakuwa na ukaribu hapa na pale, labda kuna chochote ambacho Harmonize amekuambia kuhusiana na issue ya Posh?
Chochote kuhusu Harmonize ameniambia kuhusu masuala ya Posh Queen, mimi sijamwacha, sijazungumza na Harmonize kwa sababu nimeona yupo katika kipindi ambacho sisi wanaume tunajua unapokuwa umevurugana na mwanamke wako kuna hali fulani haiwezi kutulia. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona nimwache kwanza Konde arelax, afanye mambo yake, akishatulia sasa nitamtafuta ili niweze kupata A mpaka Z. Lakini mimi ni mfukunyuku. Ni mfukunyuku, siwezi kuacha kujua mambo.
Kabisa.
Na nimefukunyua mafaili yangu.
Lakini Mr. Pimbi, Mr. Pimbi samani, kwa sababu mimi kuna za chini kwamba nasikia hii ni takriban mara ya pili inatokea issue kama hiyo, kwa sababu nasikia ya kwanza ilishatokea pale Wavuvi Camp. Sasa sijui kama hiyo ulikuwa una taarifa nayo pia Mr. Pimbi?
Hayo matukio yapo. Unajua watoto wetu wa kibongo hao wa kike tamani nyingi. Yaani yuko na Harmonize ni tajiri, lakini akishamuona tajiri mwingine macho yanakaa juu juu kama antena. Basi ni kasheshe tu. Kwa haya matukio yameshatokea sio mara moja wala mara mbili. Ila ni Konde tu. Konde alikuwa anajaribu kuvumilia kwa sababu ni mwanamke ambaye Konde ameshaonyesha nia ya kumuoa. Lakini pia Konde ameshaonyesha nia mpaka kwenda kumtambulisha mbele ya rais wa nchi. Sio jambo dogo.
Kwa sababu mimi mwenyewe pale nilikuwepo ile siku ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alikuwa ni mgeni rasmi, na nikamsikia pale Harmonize akisema kwamba pengine anaweza akafunga naye ndoa. Na akasema kwamba yeye anatamani kwamba ndoa ndo wa mwisho hule, yani kimahusiano labda ndo wa mwisho, kwa sababu naye pia amepita huku na kule. Sababu ni mtu mkubwa, ana fursa nyingi, kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwake. Lakini akasema kwamba anatamani sana kwamba angalau pale ndio ameishia pale. Lakini sasa tunaona tena mambo yameshaanza kuamshwa, mambo yameanza kuwa vurugu vurugu sasa.
Kwenye mitandao ya kijamii maneno ni mengi, mara amemunfollow, mara amefuta picha na nini, kwa sababu tulikuwa tunaona wanavyokwenda vizuri tu. Hata mimi mwenyewe pia ni shahidi wa hilo, nilienda Kili Marathon, tuliona pale alikuja na Posh wakatua kia pale, wakakaa siku kadhaa pale Moshi na nini, show kubwa kwa na Posh akiwepo, show nyingi sana namuona Posh akiwa anampatana na Harmonize. Sasa sijui shida ni nini, na kwa sababu ni mtu wa karibu, yeye ni mwanafamilia, na kuona ukiwa huko kwenye ghorofa lake mara kwa mara mnazungumza mna nini, mnapeana mapene na nini, nikasema angalau nikusogelea uweze kunieleza kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Hebu tuambie labda wewe kauli yako ni ipi katika hili mpaka sasa?
Unajua, kwa watu wasiojua ni kwamba Harmonize anampenda sana Posh Queen. Unajua kitendo cha yeye Konde kumtambulisha mbele ya rais kwamba huyu ndo mtu wangu na huyu ndo mwanamke wangu wa mwisho, ile ni thamani kubwa sana ambayo Harmonize alimpa Posh Queen. Ila dada zetu hawa wa Kibongo wamejawa na tamaa, vision, focus na future katika maisha yao havipo hivyo vitu. Sasa wametawaliwa sana na tamaa na kuto kufikiria mbele. Sasa hivi vitu mwisho wa siku Harmonize amevumilia, amevumilia, mwisho wa siku ameamua kubwaga, kwa sababu ndio nishakutambulisha, nishatangaza sana, lakini end of the day haina haja ya kukumbatia miba. Ule ni mwiba ambao Konde ameukumbatia, unamchoma choma. Sasa maumivu yamekuwa ni makali, ameamua achie.
Okay. Kwa sababu Harmonize ni rafiki yako, mnakaa mnazungumza ya hapa na pale, labda ni gharama zipi ambazo anazitumia sana kwa Posh ambazo pengine unaweza kusema labda kuna upekee sana, kwa sababu tukisema kimjini mjini hapa mtu kama Harmonize ni mtu mkubwa, na ukiangalia hata mwanamke kama Posh Queen na ukiangalia na Harmonize namba alionao kwenye Instagram ni kubwa, leo anavyofahamika, collab alizofanya ni mtu ambaye ana hadhi kubwa sana, kwamba si kawaida mtu anaweza taka kumsaliti na vitu kama hivyo. Au sio kwamba labda ni uchochezi hapa na pale, labda na uzushi na nini?
Hapana, sio uzushi. Wanawake hao wa Kibongo hawa bana, tamaa, wamejawa sawa na tamaa. Lakini kama nilivyosema mwanzo, future focus hawana, hawafikirii mbele, wanafikiria hapa tu. Umeelewa? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimemkosti sana Posh Queen. Lakini ndio hivyo, mambo yameshamwagika, maji yameshamwagika, hayawezi tena kuzoleka. Sababu Konde ameshakasirika. Hataki kupokea simu yoyote, hataki kupokea simu ya mtu yoyote. Na sisi tumeambiana jamani, sasa hizi tumwache Konde Boy atulie, sababu hayupo katika hali nzuri. Amefikia hatua ya kuachana na mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana.
Okay. Kwa maana wengi wanadai kwamba uko karibu sana na Harmonize na mara nyingi wako wanadhihirishaga hilo. Vipi labda kuna siku ambayo ulishakukaga labda na Posh Queen mkazungumza ya hapa na pale, au kauli ambazo anazitoa dhidi ya Harmonize kabla hawajaachana na wana ukaribu mkubwa wa upendo na vitu kama ile, alikuwa ndo kauli gani? Alikuwa akitoa kauli gani kama shemeji yako?
Mimi kiukweli sijapendelea sana kukaa karibu na Posh Queen kwa sababu yule ni shemeji yangu. Kwa sisi miko yetu watoto wa Kigoma, shemeji yako inabidi uweke distance kidogo kwa sababu binadamu tumeumbwa na madhaifu. Umeelewa? Na mtoto yule unamuona ana bigi nyashi, unaweza ukachanganyikiwa kwa sekunde chache. Kwa hiyo sisi watoto wa Kigoma tumeambiwa bana, watoto mashemeji zenu ni watu wa kukaa nao mbali. Lakini kiustaarabu na kawaida kiubinadamu, shemeji yako ni mtu wa kumpa distance kidogo ili mambo yale ya bahati mbaya yasije yakatokea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina ukaribu sana na Posh Queen kwa sababu ya kuheshimu miko na kumheshimu Harmonize. Kwa hiyo huwa sina naye story zaidi ya salamu tu, mambo vipi, poa poa, fresh.
Okay. Katika maneno ambayo yanaendelea, kwa sababu DJ7 alikuwa anatajwa kwamba chanzo cha kuondoka pale issue ilikuwa ni Posh Queen, kwamba yeye ndo alikuwa na ukaribu naye na vitu, na wewe mwenyewe ulishadhihirishaga hilo kwenye baadhi ya interview zako kadhaa ulikuwa ukifanya na vyombo vya habari. Lakini sasa hivi tunaona 7 amerudi na anafanya kazi kama kawaida, anawasha moto, na juzi Taifa tulishuhudia hilo, lakini baada ya muda sasa tunaona tena na kuna vurugu inaendelea kwamba Posh na Harmonize kwamba hawako sawa na mpaka kuunfollowiana na kwenye mitandao ya kijamii na nini na picha kufutwa na nini. So wewe kauli yako na ushauri wako wa mwisho ni upi, na labda tutarajie nini kingine kikubwa?
Nadhani ni matukio tu yamekutana. Sometimes haya matukio huwa yanakutana yanafanana, lakini hakuna kilichopangwa kwamba DJ7 apatane na Harmonize afu Harmonize aachane na Posh Queen. Ni matukio tu yamekuja yamefatana na yamewana. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu, tuvute subira tu kwa kipindi hiki. Mapenzi ya watu wawili sio ya kuyaingilia.
Okay.
Unaweza ukaingilia wenzio kesho wakazungumza na kuongea vizuri.
Okay.
Kwa hiyo tuwe na subira kwenye kuongea, tuwaache wahusika wao wasolve matatizo yao. Yakishindikana Basi tutapata majibu sahihi.
Okay, huyo tajiri ambao anasema kwamba alimiminia champagne Posh Queen. Baada ya hapo nini kikatokea? Ni kwamba waliondoka Harmonize na Posh kwenda nyumbani au ndo wakaachania hapo hapo kwenye hiyo sehemu ambapo tukio lilitokea?
Waliachania hapo hapo, ama alikasirika kile kitendo na yeye Posh Queen akavimba, wakavimbiana, basi kila mtu akashika njia yake mpaka leo.
Kwa hiyo wala wanaishi pamoja. Kwa hiyo nguo za Posh ziko kwa Harmonize au sijaelewa hapo. Hebu tuweke bayana.
Nguo zipo za Posh Queen bado zipo Konde Gang pale. Bado nguo za Posh Queen zipo Konde Gang. Ila muda si mrefu atapigiwa simu aje achukue nguo zake na vitu vyake.
Kwa hiyo nguo zile, skuna zile, viatu vya juu juu, high heels nini eh?
Atapigiwa simu aje achukue vitu vyake. Maana sio kila tukigeuka tunaona nguo zake na viatu vyake, tunaweza jikuta moyo unarudi nyuma. Kwa hiyo ndiye atampigia simu, bana njoo uchukue vitu vyako. Kama vipi ni kusahau forever forever.
Okay, huyo ni Mr. Pimbi tulikuwa tukizungumza naye na hii ni Bongo5 TV. Shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Recap na Mando inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Uchambuzi makini wa masuala mazima kiburudani, hususan muziki huu wa Bongo Flava, lakini mambo mengine pia kadha wa kadha. Nakutana na Ali Juma Jumanne, Public Mando Escobar. Mimi naitwa Brian Hilary, Abda 25. Shout sana kwa wote ambao wanafuatilia bongo5.com.